Usiku wa tarehe 11 Januari mwaka 1964, kundi la watu 300 walivamia kisiwa cha Unguja wakiongozwa na mtu asiyekuwa maarufu kipindi hicho, John Okello. Tarehe 12 mwaka huo huo, inaelezwa Okello na kikosi chake waliingia mji mkongwe wa Zanzibar, maskani ya Sultan Jamshid bin Abdullah Al Said, lakini sultani mwenyewe alikuwa amekwisha kukimbilia mafichoni nchini Uingereza kupitia Tanganyika. Okello alikuwa akiishi Pemba ambapo alitokea Uganda, na kwa miaka michache ndani ya Zanzibar Okello aliunga urafiki na vijana majabari ambao wengi wao walikuwa ni makuli na wachukuzi wa meli zilizoingia na kutoka bandarini Zanzibar. Inaelezwa kuwa huo ndio wakati pia vijana wa ASP walikuwa wanapanga mbinu za kuondoa utawala wa Waarabu. Okello kwa upande wake alikuwa ni mwanachama wa chama cha wapiga rangi akiwa anapaka rangi majumba mbalimbali visiwani humo. Field Marshal John Okello ambaye kwenye kumbukumbu za kihistoria inaelezwa kuwa aliingia Zanzibar mwaka 1963 na alikuwa na mawasiliano ya karibu na viongozi wa umoja wa vijana wa chama cha Afro Shirazi Party, yaani ASP. Katika muda wake wa ziada, kwa kushirikiana na wenyeji hususan viongozi wa ASP, aliunda kikundi kidogo cha askari wa Kiafrika. Kikundi hiki cha kijeshi kilishika na kufuata amri zozote alizozitoa Okello kama kiongozi wao. Kundi lake hii John Okello lilikutana kwa siri na kufanya shughuli zake zote hizo kwa usiri mkubwa. Okello aliwapa matumaini ya mabadiliko watu hao ambao walifanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu. Baada ya kufanikiwa kwa mapinduzi hayo, Okello alitangaza Baraza la Mapinduzi na Sheikh Abeid Amani Karume kuwa rais, kiongozi wa chama cha Umma Abdurrahman Mohamed Babu akawa waziri mkuu. Inaelezwa kuwa Sheikh Karume na Babu hawakuwepo Zanzibar wakati mapinduzi hayo ya kijeshi yanafanyika, kwani walikuwa wote Tanganyika, lakini walirudi Zanzibar baada ya mapinduzi kumalizika. Lakini pamoja na shughuli yote hiyo aliyoifanya, si Karume wala Babu waliomhitaji tena Okello.
As the leader of the Revolutionary Army.
Na uongozi inaopendwa na hawa watu wote.
Because of his experience and the leadership which is popular to the people who organize the
Where did he get his previous military experience from?
Mungu ya Waafrika, hata nikafaulu kwa Mungu ya Waafrika.
He said he was trained here by the God of the Africans, gained experience through the God of Africans, and we succeeded through the God of Africa.
Okello aliondoka kuelekea Tanganyika na kuanzia wakati huo alizuiwa kurudi Zanzibar na alipigwa marufuku pia asionekane Tanganyika na Kenya. Hatimaye inaelezwa kuwa alirudi kwao na mara ya mwisho alionekana akiwa na kiongozi wa Uganda wakati huo Idi Amin Dada mwaka 1971 na baadaye alipotea. Katika kitabu cha Revolution on Zanzibar kilichoandikwa naye Don Peterson, inadhaniwa kuwa Idi Amin alimuona Okello kuwa ni tishio kwake, na mara nyingine inaelezwa kuwa baada ya Amin kujipandisha cheo na kuwa Field Marshal, inaelezwa kuwa Okello alisema kwa dhihaka, Uganda hivi sasa ina mafield marshal wawili. Hata hivyo, inaelezwa kuwa Idi Amin alipanga mipango ya mauaji dhidi ya Okello, lakini pamoja na hali hiyo kifo chake kimebaki kuwa ni cha utata. Happy Mapinduzi Day.